Ziko faida nyingi sana za maombi ya rehema. Faida ya kwanza ya maombi ya rehema ama kuomba rehema ni kufuta hatia ya mashtaka. Kufuta hatia ya mashtaka. Tunapoomba rehema mbele za Mungu, Mungu hufuta hati zote za mashtaka. Wakati ambapo tunaomba maombi ya rehema, tunafuta uhalali wa shetani kutawala maisha yetu. Tunafuta uhalali wa shetani kufunga maisha yetu. Tunafuta uhalali wa shetani kuweka magonjwa ndani yetu. Tunafuta uhalali wa shetani kuzuia hatua zetu. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa tu umekosea, maana yake adhabu yoyote ambayo unaipitia ni haki yako. Ukiwa na kiburi kazini, kufukuzwa kazi ni haki yako. Ukiwa unajibu watu vibaya kwenye biashara, biashara kufa ni haki yako. Lakini ikiwa umetambua kwamba hivi ninavyojibu watu vibaya nakosea, ikiwa umetambua kwamba kiburi ni pando la shetani na hakistahili kukaa ndani yangu, na ukinyenyekea mbele za Mungu, ukimwomba Mungu akusamee, ukimwomba Mungu aachilie rehema maishani mwako, maana yake hukumu inayoambatana na kiburi itafutwa. Hukumu inayoambatana na majibu mabaya kwenye biashara itafutwa. Hukumu inayoambatana na maneno mabaya ya kinywa chako itafutwa. Kwa hiyo maombi ya rehema yanasababisha kufutiwa hati za mashitaka. Haleluya. Unapoomba rehema kwa kumaanisha, maana yake unafuta uhalali wa shetani kufunga na kutawala maisha yako. Unafuta uhalali wa shetani kuweka magonjwa ndani yako. Unafuta uhalali wa shetani kuweka kukataliwa maishani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Namba 2, maombi ya rehema hurejesha ujasiri kati ya mtu na Mungu. Maombi ya rehema husababisha ama hurejesha ujasiri kati ya mtu na Mungu. Kama vile ambavyo katika hali ya kawaida kabisa, ikiwa umekosana na mtu ama ikiwa umemkosea mtu, ujasiri mbele yake huwa unaisha. Wangapi tunakubaliana? Ikiwa umemkosea mtu, hata kama yule mtu kwako awe ana msaada 100% na unajua kabisa huyu ndo ana uwezo wa kusaidia maisha yako, ujasiri wa kumsogelea ili akusaidie huwa unaisha. Na ndivyo hivyo pia mbele za Mungu. Ikiwa umemkosea Mungu, ikiwa umetenda makosa mbele za Mungu, ikiwa umetenda dhambi mbele za Mungu, ikiwa unashindwa kuishi maisha matakatifu, ujasiri wa kumsogelea Mungu huwa unaisha. Nguvu ya kumsogelea Mungu huwa inaisha. Na ndio maana hata wewe ukijiuliza, mara nyingi wakati mwingine umeshindwa kuja kanisani kwa sababu tu unajijua jana ulilewa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unashindwa tu kumsogelea bosi wako kwa sababu tu unajua ya kwamba ulimuibia. Kwa hiyo confidence ya kumsogelea hauna. Haleluya. Ukimkosea mtu yoyote, nguvu ya kukaa karibu yake huwa unaisha, ujasiri inaisha. Kinachosababisha ujasiri unaisha ni nini? Ni lile kosa ambalo unakuwa umelitenda, kila wakati linakaa mbele yako, linakuonyesha haustahili hiki, haustahili hiki, haustahili hiki, haustahili hiki. Lakini ikiwa unanyenyekea ama unaomba msamaha, nguvu ya kumsogelea yule mtu inarejea tena, ujasiri wa kuwa karibu na yule mtu unarejea tena. Ndivyo hivyo hivyo pia mbele za Mungu. Ukiwa umetenda dhambi, umeiba, umezini, umesema uongo, umetamani, haujawaheshimu baba yako na mama yako, nguvu ya kusogea mbele za Mungu ama nguvu ya kuomba kwa Mungu huwa inaisha. Haleluya.
Nguvu ya kupiga magoti na ukamwambia Mungu ninaomba 1 2 3 4 5 inakuwa haipo, kwa sababu kila wakati shetani anakuonyesha haustahili kumuita Mungu. Unamuita Mungu gani na wewe hautii ya kwake? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio pale Daudi akasema kwenye Zaburi ya 51 mstari wake wa 3, maana mimi nimejua makosa yangu na dhambi yangu i mbele yangu daima. Kila wakati ambapo anatamani kuomba, kila wakati ambapo anatamani kitu kitokee kwake, dhambi huwa inakuwa mbele yake daima. Na ndio maana akawa anamwambia Mungu amrehemu sawa sawa na fadhili zake. Maana yake dhambi imekuwa ikikaa mbele yake kiasi kwamba inamnyima ujasiri, kiasi kwamba inamnyima yeye kupiga hatua, kiasi kwamba inamfanya ashindwe kufanikiwa, kiasi kwamba inamfanya ashindwe kuinuka. Haleluya. Kwa wakati ambapo unaomba rehema mbele za Mungu kwa kumaanisha, Mungu anasamehe maisha yako, na akisamehe maisha yako maana yake anarejesha nguvu ya wewe kumsogelea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Namba 4, maombi ya rehema hufanya Roho Mtakatifu akae ndani yako. Maombi ya rehema hufanya Roho Mtakatifu akae ndani yako. Mwili wa mwanadamu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kama mwili wa mwanadamu ni hekalu la Roho Mtakatifu, ili huyo Roho Mtakatifu akae ndani yako, lazima ulinde utakatifu. Lazima uishi utakatifu. Lazima ulinde mahusiano yako na Mungu, maana Roho Mtakatifu aliachiliwa maishani mwetu ili ya kwamba awe msaidizi kwetu, awe ni mwalimu kwetu, awe ni msaidizi, ni kiongozi wetu. Kwa hiyo ikiwa unaishi maisha ya kutompendeza Mungu, ikiwa hauombi rehema, ikiwa kila wakati wewe ni mtu wa dhambi, Roho Mtakatifu hawezi kukaa ndani yako. Roho Mtakatifu hawezi kuwa mwalimu wako. Roho Mtakatifu hawezi kuwa msaidizi wako. Na ndio maana ukijigundua wakati wote ambapo unakuwa umetenda dhambi, kama hujaomba rehema ya kumaanisha, hauwezi kuomba kitu kingine. Haleluya. Kwa nini hauwezi kuomba? Ni kwa sababu Roho Mtakatifu ambaye ni msaidizi, ambaye ni mwalimu, ambaye husaidia udhaifu wetu, hayuko ndani yako. Hayuko ndani yako. Roho Mtakatifu hawezi kukaa mahali pachafu. Ili Roho Mtakatifu akae ndani yako, lazima ulinde utakatifu. Lazima ujue kuomba. Lazima ujue kunyenyekea mbele za Mungu na kumwambia Mungu akusamehe. Haijalishi ni dhambi gani unaifanya, haijalishi ni kosa gani unalifanya, ujue lile kosa unapolifanya mara moja Roho Mtakatifu anaondoka ndani yako. Na ndio unajikuta umebaki tu ujielewielewi, hujui ni nini cha kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninaomba nisome Warumi 8 mstari wake wa 26. Warumi 8. Naye utusaidia udhaifu wetu,
Kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo.
kwa maana hatujui kuomba jinsi tupasavyo. Kumbe kuna wakati ili tuweze kuomba tunavyotakiwa kuomba, lazima Roho Mtakatifu akae ndani yetu. Ili tuweze kutamka kile ambacho tunataka kutamka, lazima Roho Mtakatifu akae ndani yetu, ili ya kwamba tuweze kufanya vitu ambavyo kwa hali ya kawaida hatuwezi kuvifanya. Lazima Roho Mtakatifu akae ndani yetu ili atusaidie katika udhaifu wetu.
Yes. Lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa.
Lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu uko pale, kuna namna unatamani uweze kuomba. Kuna namna unatamani ufike kiwango fulani hivi cha kumtafuta Mungu. Kuna namna unatamani ufike kiwango fulani hivi cha kiuchumi. Ikiwa Roho Mtakatifu hayuko ndani yako, kuna mahali unakwama. Ndio pale utajikuta unafanya biashara hii imekufa, umefanya biashara hii imekufa, umefanya hiki kimekufa. Kwa nini? Roho Mtakatifu Aliye kiongozi, aliye msaidizi hayuko ndani yako. Na kama hayuko ndani yako, hawezi kukusaidia udhaifu wako. Hayupo kukuambia hii njia unayoiendea sio, hayuko kukuambia hii biashara unayoifanya sio, hayuko kukuambia huyu mwanamke unafuatana naye sio mke. Na ndio pale unajikuta umeingia kwenye ndoa imekufa, umefanya biashara imekufa, umeenda kazini umefanya kazi mwezi mmoja umefukuzwa. Kwa nini? Aliye msaidizi, aliye kiongozi ndani yako hayupo. Ikiwa unatamani kuishi maisha ya amani, unatamani Roho Mtakatifu akae ndani yako muda wote, linda utakatifu wako. Lakini kila mahali, kila wakati, kila dakika, kuwa ni mtu wa kuomba rehema za Mungu zikae ndani yako. Kuwa ni mtu wa kuomba rehema za Mungu zifanye kazi ndani yako. Kuwa ni mtu wa kuomba rehema za Mungu zitawale maisha yako. Usiwe ni mtu wa kujihesabia haki, maana kinachotutesa watu wengi leo ni kujihesabia haki. Unaona unastahili, unahisi hivyo ulivyo, unastahili kuishi hivyo, unajiona hivyo ulivyo, ni haki yako kuwa hivyo, unajiona hivyo ulivyo, ni lazima kuwa hivyo. Kumbe kuna wakati tu ni Mungu amesamehe maisha yako na akakufanya kuwa hivyo ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa mtu wa kuomba rehema ili ya kwamba Mungu aweze kusamehe maisha yako na Roho Mtakatifu aweze kukaa ndani yako. Lakini pia faida nyingine ama umuhimu mwingine wa maombi ya rehema ni kukomboa akili zetu, ama ni kukomboa ama kurejesha akili zetu. Ni nini kinafanya mwanadamu aliyeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu awe hana ufahamu? Ni nini kinasababisha mtu aliyeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu awe mpumbavu? Ni nini kinachosababisha mtu ambaye aliumbwa kwa sura na mfano wa Mungu ashindwe akose maarifa? Ni kwa sababu kuna mahali alimkosea Mungu. Kuna mahali wazazi wake walimkosea Mungu. Kuna mahali yeye mwenyewe alifarakana na Mungu akasababisha shetani akakamata akili zake, shetani akakamata ufahamu wake, shetani akakamata na kutawala akili yake ili ya kwamba awe na nguvu ya kutenda mambo mabaya ambayo yanamfurahisha shetani na aache kufanya mambo mazuri yanayompendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi huwa nawauliza, ni nini kinafanya mtu anapokuwa kazini anashindwa kubuni vitu vinavyomfanya kampuni ikue, lakini ana uwezo wa kuiba na mtu yote asijue? Ni kwa sababu shetani amekamata akili yake, ameondoa maarifa ya kumjua Mungu na kufanya vitu ambavyo ni mapenzi ya Mungu, na ameweka ufahamu wa kutenda matendo mabaya ambayo mwisho wa siku yale matendo yanaua hatima yake. Yale matendo yanaharibu kazi yake, yale matendo yanaharibu ndoa yake, yale matendo yanaharibu biashara yake. Ni kwa sababu amefarakana na Mungu. Kumbe wakati wowote ambapo unaomba maombi ya rehema, wakati wote unatubu mbele za Mungu, Mungu anarudisha akili zako, Mungu anarejesha fahamu zako, Mungu anaweka maarifa ndani yako. Maana pia Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Inawezekana leo biashara imekufa kwa sababu huna maarifa juu ya hiyo biashara. Inawezekana leo ndoa imeharibika kwa sababu huna maarifa juu ya kukaa kwenye ndoa. Inawezekana leo huduma haikui kwa sababu huna maarifa yanayokufanya huduma iweze kusonga mbele. Mwambie Mungu akusamehe. Mwambie Mungu aachilie rehema maishani mwako. Mungu akiachilia rehema maishani mwako, anarejesha akili zako, anarejesha ufahamu wako, anarejesha nguvu zako, anarejesha heshima yako, anarejesha vipawa vyako, anakuweka mahali pako ambako Mungu yeye peke yake ndiye alikuumbia hapo.